Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu ameshinda, na jina la Bwana libarikiwe. Iliye mbele yako ni mchungaji Daniel Duncan Siame, mchungaji kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, na hasa asubuhi ya leo nipo hapa katika kituo cha Baraka TV, mwanga wa matumaini na ukombozi, na hasa nikileta ujumbe wa asubuhi ya leo, ujumbe wenye baraka kwa ajili yako unapokwenda katika majukumu yako, basi uende na Bwana. Basi ningetamani bila kupoteza muda, ningetamani mpendwa mtazamaji, mahali hapo ulipo, nikushirikishe maandiko matakatifu, kitabu cha Mhubiri ile sura ile ya 5 na ule mstari wa 2 kama tulivyopewa toka Kiongozi Kalenda. Nirudie tena, ni Mhubiri ile sura ile ya 5 na mstari ule wa 2 kama tulivyopewa toka Kiongozi Kalenda, na hasa katika vitabu vyetu vya kalenda za Kimoravian. La Mungu linasomeka hivi: usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Ninarudia tena, mpendwa mtazamaji, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache, maneno yako na yawe machache. Ningetamani mpendwa mtazamaji, mahali hapo ulipo, nielezee kidogo kitabu hiki cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri ni miongoni mwa vitabu katika Agano la Kale, na ni kitabu ambacho wataalamu wengi wameelezea kwamba aliyeandika ni Mfalme Sulemani. Niombe kwamba uelewe walau hata kwa ufupi. Ningetamani kueleza zaidi ya kitabu hicho, lakini tu niishie na kusema kwamba wataalamu walio wengi wanasema kwamba aliyekiandika ni Sulemani. Na tunaona katika habari ya mafundisho katika siku ya leo, tunaona katika ule mstari wa 2 unasema kwamba usiseme maneno ya ujinga. Naomba nianze na kutolea maelezo ujinga maana yake nini. Ujinga ni elimu ya, ni kupungukiwa na elimu, ni kupungukiwa na elimu. Nikisema kwamba ukosa elimu nitakuwa nimekosea, lakini niseme kwamba ni kupungukiwa na elimu, kupungukiwa na ufahamu kidogo. Kwa unapokuwa umepungukiwa, basi kwa sehemu unakuwa na ujinga. Na katika habari ya ujinga, kila mtu anaweza kuwa mjinga kwa kile kitu asichokifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Kila mtu anaweza kuwa na ujinga kwa kile ambacho hakifahamu. Kwa unapozungumzia habari za ujinga, maana yake ni kwamba ni kupungukiwa kwa sehemu kwa kile ambacho haukifahamu vizuri. Kumbe ningetamani kuelezea katika somo la leo linasema kwamba usinene maneno ya ujinga. Na katika mazingira ya kusema maneno ya ujinga, kuna kitu ambacho unakifanya katika ujinga unakielewa, na kuna kitu ambacho unakifanya katika ujinga haukielewi. Lakini katika mazingira, katika somo hili linazungumzia mtu ambaye anaelewa ila anaamua kufanya ujinga kwa kuwa anaelewa. Sasa mtumishi wa Mungu huyu alipoandika kitabu hiki Sulemani anasema kwamba usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, na anasema wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, yaani usiwe na haraka kunena mabaya mbele za Mungu. Lakini pia kutokuwa na mazingira ya kutokuwa mjinga, maana ujinga wa kukusudia ni mbaya, lakini ule ujinga wa kutokusudia usioelewa ni kitu cha kawaida. Huyu Sulemani anapoandika katika mazingira haya, nasa katika kitabu cha Mhubiri, anamsema mtu yule ambaye anaelewa kile anachokifanya kwa kujua. Maana yake sio kwamba ni mjinga, ila anasababisha ujinga kwa kujua, yamkini kutoka katika lile ambalo limekaa sawa. Bwana Yesu asifiwe na jina la Bwana libarikiwe. Lakini bado aishi katika mazingira hayo pia anasema kwamba Mungu yuko mbinguni, Mungu yuko mbinguni na wewe uko chini. Mahala pengine katika maandiko matakatifu yanasema kwamba duniani ni mahali pa kuwekea miguu yangu na mbinguni ni kiti changu cha enzi. Mungu anasema kwamba duniani anawekea miguu yake, lakini mbinguni ni kiti chake cha enzi. Kumbe sasa Kama mtumishi wa Mungu ambaye umeitwa ndani ya kanisa, wezekana ukawa si Mkristo, pengine katika dini nyingine, lakini jambo la muhimu ambalo unapaswa kulifahamu ni kwamba usinene maneno ya ujinga kwa kinywa chako mbele za Mungu. Maana Mungu wetu yeye ni Mungu mkuu, lakini Mungu wetu yuko juu na si hapa tuko chini ya jua. Kitu ambacho tunapaswa pia kujifunza ni vizuri katika kusanyiko ama katika jamii kuwa mfano wa kuigwa. Kila jambo ambalo unalisema ndani ya kanisa, unasema katika jamii, unapaswa kutafakari kabla hujasema hicho kitu ambacho natamani ukisema, maana hata Mungu mwenyewe hawezi kupendezewa na mtu ambaye anaishi katika mazingira ya ujinga, kwa kila anachokifahamu anafanya ujinga. Vinginevyo uwe ni mtu sifahamu. Tuko na watu wengi sana ndani ya kanisa, lakini katika jamii zetu wanatamani kuona kwamba hekima yako wewe imekaje kaje, jambo gani ambalo uweze kujifunza kupitia wewe. Na bahati mbaya kama pengine kuna mazingira ambayo unayafahamu, lakini wanaona kama unafanya katika ujinga, hawezi kujifunza kitu. Kumbe tunaona kwamba mtumishi wa Mungu Sulemani anapoandika kitabu hiki anasema kwamba usinene maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Kinywa kinabeba mambo mengi. Kinywa kinaweza kubeba baraka, lakini pia kinywa kinaweza pia kutoa laana. Kinywa umepewa ili kiashirie baraka na si kuachilia laana. Bahati mbaya sana kwamba katika maisha yako, mpendwa mtazamaji, katika maisha yako ukitumia kinywa vibaya kinaweza kupoteza mwelekeo, lakini pia ukitumia kinywa vizuri pia kinaweza pia kuleta baraka kwa wale wanaokutazama ama kwa wale ambao unaongoza katika taasisi, katika jamii ama ndani ya kanisa. Ningetamani kwamba mpendwa mtazamaji, mahali hapo ulipo, na hasa katika asubuhi ya leo unapoenda katika majukumu yako ya kila siku, ningetamani kwamba jifunze kutunza kinywa chako. Jifunze wakati mwingine pia kukaa kwenye mstari wako, kujipanga na Mungu wakati wote wa kuishi kwako, wakati wote wa majukumu yako, mahali popote pale unapokuwepo, jifunze kukaa katika uwepo wa Mungu. Usimkosee Mungu kwa kutumia kinywa chako vibaya. Jina la Bwana libarikiwe, na mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Nini kinatoka kwa mtu asiyezuia kinywa chake kunena mabaya? Nini kinatokea kwa mtu asiyezuia kinywa chake kunena mabaya kwa Mungu? Mungu anaondoa mahusiano ya karibu kwa mwanadamu asiyelinda kinywa chake. Mungu anaondoa mahusiano ya karibu na mwanadamu asiyelinda kinywa chake. Unapaswa kulinda kinywa chako. Unapaswa kulinda namna ya kutembea, maana kinywa kikisema mabaya kinaweza kuchafua kabisa mazingira. Kwa hiyo unapaswa pia kulinda kinywa chako. Lakini point namba 2, Mungu hawi lazi kumpa mahitaji sawasawa na kuomba kwake mtu ambaye ama mwanadamu ambaye ananena mabaya katika kinywa chake. Unaposoma kitabu cha Mathayo 6b sawasawa na kitabu cha leo cha pili ambacho tumepewa katika ibada asubuhi, kitabu cha pili, kitabu cha Mathayo 6b, anasema Yesu alisema, Baba yangu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Kumbe katika mazingira ya somo la leo pia ujue pia kwamba kabla hujaingia katika manunguniko, lakini unapaswa pia kujua kwamba Mungu aliye mbinguni anajua mahitaji yako. Bahati mbaya sana kwamba kupitia kinywa chako unaweza wakati mwingine pia ukawa ni mtu wa manunguniko, ukawa ni mtu wa maombolezo. Hapana, wakati mwingine pia jiachie mbele za Bwana, mshirikishe Bwana shida zako na Bwana ataweza kujibu. Usiwe ni mtu wa kuona kama pengine kama Mungu ajibu ukabaki kuwa ni mtu wa maombolezo. La hasha. Mungu wakati wote yupo tayari kujibu mahitaji yako. Kila kutokapo leo anakuwazia mambo mema, anakuwazia mambo ya baraka. Naamini kwamba hata asubuhi ya leo unapokwenda katika majukumu yako, Mungu atakusaidia, Mungu ataachilia baraka kwa ajili yako, lakini usimseme Mungu katika ubaya. Pengine katika namna yako unavyojitazama na kutathmini, unaona kama Mungu pengine hafanyi kitu cha maana kwa ajili yako. Hapana, kila kutopo leo Mungu wetu anakuwazia mambo mema. Mpendwa mtazamaji, mahali hapo ulipo, basi Niombe kwamba Mungu akusaidie unapokwenda katika majukumu yako, Bwana akawe pamoja nawe, wingu la Bwana likakufunike kwa upekee na utamwona Mungu. Basi mahali hapo ulipo, mpendwa mtazamaji ambaye umefungulia TV Baraka, mwanga matumaini na ukombozi, ningetamani kwamba niweze kuomba na wewe mahali hapo ulipo, tuweze kuomba. Baba, katika jina lako Mungu wetu uliye hai, wewe ambaye niko Mungu usiyebadilika, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii ya kwamba umenipa neema asubuhi ya leo hata ya kuwepo kwenye hii madhabahu ya TV Baraka, mwanga wa matumaini na ukombozi, na yamkini Baba hata kushirikishana ujumbe wa neno la Mungu, na hasa asubuhi ya leo ya kwamba mtumishi wako anapokwenda katika majukumu yake, Baba aende akiwa na wewe Bwana. Ndivyo katika jina lako Yesu ninamweka mikononi mwako Bwana, kwamba anapokwenda katika majukumu yake, yamkini asubuhi ya leo tayari Baba anajiandaa kwenda kupanda vyombo vya usafiri. Baba, naomba kamtetee Bwana kule aendako. Ni mwajiriwa wa serikali na mwingine Baba bado hajaajiriwa, lakini amejiajiri binafsi. Mwingine Baba ni mjasiriamali. Baba, ningetamani kuona kwamba mkono wako Baba unakwenda kumfunia katika viwango. Ninakwenda kabisa kinyume na kila mikosi iliyoandaliwa na adui, Baba isipate nafasi kwa ajili ya mtumishi wako. Baba, kasimame ukiwa upande wake, maana unasema kwamba Baba ukiwa upande wetu, unasema kwamba ni nani awezaye kuwa juu yetu? Baba, katika jina lako Yesu, wako wagonjwa, wako hospitalini, wako majumbani, Baba naomba kawatembelee na kuwaponya. Na wengine pia Bwana katika siku ya leo wana misukosuko ya misiba, Bwana naomba ukawe faraja yao Baba, ukawatetee sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, nikiomba na kuamini, amen. Pendwa mtazamaji, mahali hapo ulipo, ulikuwa naye mchungaji Daniel Duncan Siame, kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo, mchungaji kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi. Na Mungu akubariki sana na uwe heri na mbarikiwa kwa jina la Yesu. Basi mahali hapo ulipo, na ningetamani kwamba niachilie baraka kwa ajili yako. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.